Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده تعالى وأشكره وأستعينه وأتوكل إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلمون الكرام، يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada ya rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awali yeyote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu kwamba Allahu Jalla Jalalu khalaqana linaabuda kama qala dhalika fi kitabihi alkarim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Tujue kwamba sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tumwabudu yeye, na kama yeye mwenyewe alivyotuambia hili katika kitabu chake kitukufu kwamba sijaumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuniabudu mimi. Watukufu wa Islam, bado tupo katika Rabiul Awwal, mfungo sita, shaharu alladhi wulida sallallahu alayhi wasallam fihi, mfungo ambao alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tangia ulipoingia mfungo tulikuwa tunazielezea fadhila za kuwepo Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi. Kabisa Muhammad yeye ni kiongozi wetu, lakini yeye ndiyo aliyotutoa katika dhalala akatuingiza katika nurul iman, nuru ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, umma ulipotea, umma ulizagaa, umma ulikuwa hauna mwelekeo wowote ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona hivyo, ikabidi amlete Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na akampa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Jabal Hira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshusha Jibril alayhi salatu wasalam, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra ya Muhammad, soma e Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Jibril alayhi salatu wasalam, ma ana biqari, mimi si msomaji, sijui kusoma mimi. Jibril akamwambia tena kwa mara ya pili, iqra, soma. Na mara ya tatu akamwambia hivyo hivyo. Ikabidi sasa ambane kwa nguvu ili kumuonyesha kwamba hili swala ambalo anatakiwa alifanya la kusoma ni swala la muhimu, ni swala ambalo halina kizuizi, halina dharura ya aina yote ile. Kusoma ni lazima. Sasa cha kwanza alichoambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utume wake, anaambiwa asome. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mwenye kutaka ufalme wa hapa duniani fa alaihi bila ilmi, wa man arada al-akhirah fa alaihi bila ilmi, Yoyote mwenye kuitaka dunia, man arada dunya fa alayhi biilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi biilmi. Mwenye kutaka dunia basi anatakiwa asome, mwenye kutaka akhira pia anatakiwa asome. Sasa ukiangalia ilmu, ina maana ilmu inatumika kote hapa duniani, lakini pia akhira. Mtu ambaye hana ilmu basi ni mtihani kwake katika maisha yake hapa duniani, lakini pia akhira ni mtihani baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia utlubul ilma walau bisin, itafuteni ilmu japo ipo sehemu za mbali, sehemu za Uchina, nendeni kaitafuteni elimu hiyo huko ilipo. Mshairi moja naye Mwanazubado akasema, man lam yakun ya'lamu dha falyasali, man lam yajid mualliman falyarhali. Mtu ambaye hana ilmu basi na aulize ili apate kufahamu ile ilmu ambaye yeye hana. Lakini kama amemkosa wa kumuuliza mahala alipo, akasikia yupo mahala pengine, falyarhal, na asafiri atoke pale amfate huyo mwalimu alipo, ili akafanya nini? Akaitafuta hiyo ilmu, akaisome hiyo ilmu. Kwa sababu gani? Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Kila ambaye hana ilmu basi amali zake anazozifanya mardudatun la tuqbal, ni zenye kurudishwa, hazikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachokifanya hana ujuzi nacho. Ndio maana unaambiwa hata biashara unatakiwa uisome biashara, kilimo unatakiwa ukisome kilimo, vinginevyo utakuwa unalima miaka nenda miaka rudi, unapata hasara tu. Kwa sababu gani? Ile elimu ya kile kilimo huna. Sasa kila ambaye hana ujuzi, kila ambaye hana ilmu, amaluhu mardudatun la tuqbal, amali zake zinarudishwa, hazitokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo man arada dunya fa alayhi biilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi biilmi. Mwenye kuitaka dunia anatakiwa awe na ilmu, mwenye kuitaka akhira hivyo hivyo anatakiwa awe na ilmu. Huyu ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, soma. Sasa mtume huyu ndio aloletwa kwetu sisi umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili atuongoze, atutoe katika ujinga, atuingize katika nini? Katika nuru ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa mtume wenu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni uswatun hasanatun lakum, ni kigezo chema kwenu nyinyi, macho yenu nyinyi, kioo chenu, dira yenu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio kwa kila mtu. Mwenyezi Mungu amesema liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule ambaye atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaamini ipo siku ataondoka katika hii dunia ataenda akhira, lakini pia mtu huyo akamtaja Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana. Ndio maana tangia ulipoingia mfungo wa sita tumeanza kutiririka na kuzielezea sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nyingi, lau tukaanza kuzielezea tangia dunia kuumbwa mpaka kumalizika hazitomalizika sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunadonoa donoa tu. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosifiwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammadin upo katika tabia ya juu kabisa, tabia yako katika tabia nzuri, basi wewe umewazidi watu wote kutokana na tabia nzuri. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajataka Bwana Mtume asifiwe na Mola wake, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo alomuumba na yeye ndo anamfahamu alivyo, anamfahamisha kwamba wewe la ala khuluqin adhim, katika tabia zilizokuwa nzuri, basi wewe upo juu ya hizo tabia zilizokuwa nzuri. Sayyidina Jafar sahibul Barzanji yeye akatwambia, wa kana sallallahu alayhi wasallam akmala an-nasi khalqan wa khuluqan dha dhatin wa sifati sania. Kana sallallahu alayhi wasallam akmala an-nasi khalqan wa khuluqa, amekuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkamilifu wa watu kwa umbo pamoja na tabia. Mtume sallallahu alayhi wasallam wazidi watu wote, lakini pia tabia zake zimewazidi watu wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kusadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala khuluqin adhim. Mtume wewe upo katika tabia nzuri kabisa. Na ni kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sera yake, katika tarehe yake, hakuna hata siku moja aliowahi kumkosea mtu yoyote. Hakuna hata siku moja aliowahi kumkemea mtu yoyote. Hakuna hata siku moja aliyowahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuudhi mtu yoyote yule. Tofauti na sisi, mtu unaweza ukakaa ukaamua tu kumsema mtu kwa neno ambalo yeye halifurahi, ili mradi tu achukie, wewe ndo unasikia raha. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kinyume na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kwetu sisi. Sasa tuige nini alichokuja nacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio tufurahi tu kuzaliwa kwa Bwana Mtume halafu yale aliyokuja nayo tunayaweka pembeni, bado hatujampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tunamsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake? Tunamsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake, ama tunafurahi na hatafilu bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam biannahu muallimuna. Tunafanya ihtifali mbalimbali za kumsherehekea kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Jambo moja tu, mtu akakuuliza kwa nini nyinyi mfungo sita unapoingia mnasoma sana maulidi, kwa nini? Mwambie tunasoma maulidi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa muallimuna, ndiyo mwalimu wetu. Laulahu ma kunna wala baqina, lau si Muhammadi tusingelikuwepo sasa hivi katika mwongozo tuliokuwa nao, na lau si Muhammadi basi tusingelibaki katika udhalala tuliokuwa nao huko nyuma huko. Kuna watu wanamtuhumu sahibu Wasilatu Shafi An-Nabhani aliposema laulahu ma kunna wala baqina, wakasema angalieni huyu shekhe huyu kamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema lau si Muhammadi wala lau si Muhammadi tusingelikuwepo wala tusingelibaki sisi, kwani Muhammad ndio katuumba sisi? Maskini, ile mafuhumu ya maneno ya An-Nabhani hawajaielewa, wakakurupuka kuanza kumlaumu huyu, hawajui nini alichokusudia aliposema laulahu ma kunna wala baqina. An-Nabhani amekusudia kama si Muhammad kuwepo katika ulimwengu huu, basi sisi tusingelikuwepo sasa hivi katika mwongozo tuliokuwa nao, na wala tusingelibaki katika upotevu tuliokuwa nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwepo hapa duniani. Haya ndio makusudio aliyokusudia An-Nabhani kusema laulahu ma kunna wala baqina. Sasa hao wenye kusema maneno hayo ni wale ambao wanachuki na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote anayechukiwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachukia kuadhimishwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo sio anampenda Bwana Mtume, hampendi Bwana Mtume. Haiwezekani ukipenda kitu alafu zile sifa zake kutajwa kwa zile sifa zake wewe unachukia. Kwa nini zitajwe sifa zake? Kwa nini zitajwe sifa zake? Sasa kwa nini zisitajwe? Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsifu. Mungu anamwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, anatuambia sisi, laqad jaakum azizun alayhi ma anittum laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika amekuijilieni nyinyi mtume kutokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe. Huyo mtume huyo azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu sana yale yanayokutaabisheni nyinyi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyo huyo harisun alaikum, anapupa na nyinyi katika kuongokewa, katika kunyookewa, kufanikiwa katika mambo yenu nyinyi. Bilmu'minina raufur rahim, kwa mu'minina huyo ni mpole na mwaminifu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa mu'minina ni mpole na ni mwenye huruma kubwa juu ya mu'minina. Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabu unayoipata wewe Muislamu, basi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipata mara mbili yake. Hebu jiulize, mtu aina hii ni mtu aina gani?
Wewe unataabika, lakini yeye anataabika kwa sababu yako wewe tu. Kutaabika kwako, basi kwake anataabika zaidi ya wewe unavyotaabika. Ana shauku wewe unapotaka kufanya jambo lako, basi yeye ana shauku ufanikiwe na hilo jambo lako unalolifanya. Ndio Muhammad sallallahu alayhi wasallam tulizungumza kule nyuma, alipotoka katika ile jela waliotupwa na wenzake, wakarudi pale Maka, akaamua atoke pale Maka aende nje ya Maka kidogo, Taifu, akawalingania watu, inawezekana akapokelewa vizuri, lakini alichokipata kule ni kupigwa mawe. Jibrilu anatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamuulize Muhammad anataka niwafanyie nini hawa watu. Jibrilu anakuja kwa Bwana Mtume anamuuliza, Mola wako anakuuliza niwafanye nini hawa mabwana? Maanake uwezo tayari amenipa Mola wako na uwezo wa kuchukua milima miwili nikawasagasaga hawa watu, ama na uwezo alonipa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala niingize kiganja changu cha mkono katika ardhi hii ya Taifu niwafunikize hawa mabwana wa Taifu. Unasemaje? Ma takulu ya Muhammad, unasemaje Muhammad juu ya hili? Lakini Mtume sallallahu alichopigwa, adha aloudhiwa, kuadhiriwa alikuadhiriwa na wale mabwana wa Taifu. Mtume anamwambia Jibril alayhi salatu wasalam, anamwambia hapana, usilifanye hilo, fa innahum la ya'lamun, hakika hawa hawanijui mimi ni nani. Wangelinifahamu mimi na nilichokuja nacho kwa wao, basi wasingelifanya haya. Sasa utakapoangamiza hawa, inni la arju ala aslabihim man yatawalla, hakika mimi nataraji kizazi kitakachotoka katika migongo ya hawa walionipiga mawe ndicho kizazi kitakachosimamia dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika tarehe wanachuoni wengi walitoka pale Taif, na ndio muhimili mkubwa wa kuisimamisha dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unaonaje lau siku ile Bwana Mtume angesema Jibril basi waangamize, ina maana hawa hizi tunu hizi lulu hizi zisingelipatikana katika nini, katika mgongo wa dunia. Lakini angalia Bwana Mtume pamoja na kupigwa kote kule, bado anawaonea huruma wale watu kwa sababu hawamjui tu yeye ni nani. Jibril akamwambia qad sadaqa man sammaka ar-raufa ar-rahim, hakika amesema kweli yule aliyekuita wewe ni mpole na mwenye huruma. Man samma Muhammad raufa ar-rahim, nani alomuita Muhammad kuwa ni mpole na mwenye huruma? Huwa Allah bilmu'minina raufur rahim. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kule kufurahi kwetu tu kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama unapata thawabu nyingi sana. Ndugu yangu Muislamu, kuna vitu vingine wewe mwenyewe unatakiwa, hata havihitaji masomo, havihitaji kukaa darasani, yani ni akili yako tu wewe mwenyewe unaangalia, unachekecha katika akili yako, halafu mwenyewe unapata jawabu. Hivi kweli watu wanakusanyika mahala pamoja, yakatajwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakatajwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, zikatajwa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wakafikishana ujumbe, eti watu hawa siku ya Kiyama wapelekwe katika moto wa Jahannam. Halafu wewe umekaa barazani tu na mke wako tu mnapiga hadithi, mnacheka cheka tu, siku ya Kiyama nyinyi muingizwe katika peponi. Hawa umma wote waliokusanyika, yadhkuruna Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama waingizwe katika moto. Hivi ni vitu ambavyo wewe mwenyewe tu unaweza ukakaa ukajiuliza, halafu ukapata jibu. Sio kila kitu usome. Sasa mtu anapokwambia maulidi mnayosoma nyinyi, maulidi ni haramu, maulidi ni bid'a, yeye mwenyewe ni bid'a, kwa sababu bid'a ni kile katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata yeye hakuwepo zama za Bwana Mtume. Kama ni bid'a basi na yeye ni bid'a. Lakini hili swala la bid'a ni kutokuwa na ufahamu ile mafuhumu ya bid'a. Nini bid'a? Unaposema kullu bid'atin dhalala, kila bid'a dhalala, hawa wenzetu maskini ya Mungu bahati mbaya wamechukulia hili tamko kullu, basi wakajua kila unaposikia kullu basi ni kullu. Hapana, sio kila kullu ni kulli, ni kulia. Hapana, kuna kullu baadhi na kullu kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kuna mahala anasema mtaingizwa motoni nyinyi pamoja na wale wote ambao mliowaabudu hapa duniani. Ipo aya inasema hivi. Sasa hapa duniani ina maana kuna baadhi ya watu wanasema Nabiullah Isa ni Mungu na wanamwabudu Isa mwana wa Maryam. Je, hawa wataingizwa katika moto wa Jahannam na Isa naye ataingizwa katika moto wa Jahannam? Kama hii kullu ni kulia, si kullu.
Isa anatajwa naye ni katika nini? Katika wenye kuabudiwa hapa duniani. Hata siku ya Kiyama Isa ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Isa, a anta qulta linnasi takhidhuni wa ummi ilahain, hivi wewe ndo uliwaambia watu kule duniani wakufanye wewe ni Mungu pamoja na mama yako? Sasa hawa wote ambao wanaitakidi Isa ni Mungu, ina maana wanamwabudu Mungu, siku ya Kiyama wote wataingizwa katika moto. Sasa wao pamoja na huyu ambaye wanayemwabudu. Je, Nabiullah Isa alayhi salam, katika akili zako za kufikiria, Isa mtume wa Mwenyezi Mungu ataingizwa katika moto kama hii kullu itafanya kazi? Sasa sio watu kullu bid'atin dhalala, sio kullu bid'atin dhalala bwana, hapana, sio kullu kulia. Hujafahamu maana halisi ya kullu. Kuna kullu kulia na kullu baadhi. Utakuta mtu anachachamaa, maulidi bid'a, maulidi bid'a. Maana ya maulidi ni nini? Labda hawajui maana ya maulidi. Maulidi maana yake ni mazazi, ni kuzaliwa. Anasema wanapoteza muda tu, wanapoteza muda, eti zinasomwa aya za Mwenyezi Mungu. Watu katika dini hii ya Kiislamu, asilimia kubwa watu wamepata kuingia katika Uislamu kwa sababu ya maulidi, hafalati maulidi, zile hafla za maulidi. Mtu anaenda anasikia yale maneno, anaona Waislamu walivyokusanyika kwa pamoja, wanasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja. Mtu inamvutia ule mkusanyiko, anaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu naye kuingia kwake katika dini ya Mwenyezi Mungu atachomwa, kwa sababu pale mahala alipoingilia katika dini ya Mwenyezi Mungu sio mahala sahihi eti. Hapana, ni kutokujua. Hawa ni wale maadui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu wa aina hii, jambo la kushangaza, yeye mwenyewe utasikia bwana, nakualika birthday yangu bwana, kesho mimi natimiza mwaka wa 50. Sasa nakualika bwana, tuje tufanye japo tuje tufanye dua. Tena yeye anaingiza anasema tuje tufanye dua, lakini birthday ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul khalaiq wal bashar haitaki, ila birthday yake yeye mwenyewe anaona ni sahihi, haina tatizo, sio bid'a. Mtu wa aina hii, Muislamu kama Muislamu unayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfungo huu wa sita unaposikia maulidi, wallahi unatakiwa ukimbilie mahala hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu usiku ule wanamtaja Bwana Mtume, wanamsalia Bwana Mtume. Sasa muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man salla alayya marra sallallahu alayhi ashara marrat, mwenye kunitakia rehema na amani mimi mara moja tu akasema Allahumma salli ala Muhammad, basi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu huyu zinatiririka 10 na nyongeza anazozijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kikao hiki kiwe ni kikao cha shari, kikao cha aina hii kiwe ni kikao cha watu wa motoni. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ni jambo la kushangaza sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudusi anasema wajabati mahabbati lilmutahabina fiya walmutajalisina fiya walmutabadhilina fiya walmutazawirina fiya. Hii ni hadithul Qudus. Mwenyezi Mungu anasema imewawajibikia mahaba yangu, imewawajibikia mapenzi yangu wale ambao wenye kupendana kwa ajili yangu mimi. Haiwezekani mkakutana mahala wakati mnachukizana, kila mmoja, wale ambao wanachukizana hawezi kukaa mahala pamoja, watakimbiana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema imewajibikia mahaba yangu wale ambao wenye kukaa kwa ajili yangu mimi, wakatembeleana kwa ajili yangu mimi, wakapeana kwa ajili yangu mimi. Mahaba yangu ni wajibu kwa hao watu, almutajalisina fiya walmutazawirina fiya walmutabadhilina fiya walmutahabina fiya. Sasa ule mujitama unapokusanyika kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kuonyesha kwamba hawa watu wanapendana. Sasa yale mapenzi yale, kule kutembeleana, watu wanatoka hapa wanaenda Bukoba kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eti mtu atoke hapa anaenda Bukoba kwa ajili ya Bwana Mtume, halafu mtu huyu eti kesho aingizwe katika moto wa Jahannam. Ni ajabu iliyoje maneno ya aina hii. Halafu mtu anasema hana hata wasiwasi. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tusimame kifua mbele kwa ajili ya kusherehekea Kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo huyo anayesema maneno haya, lau si Muhammad asingelikuwepo na hayo maneno anasema. Hizo aya anazozitoa, lau si Muhammad asingezitoa hizo aya. Hizo hadithi anazozisoma, lau si Muhammad asingezisoma hizo hadithi. Lakini bado kasahau kana kwamba hajui. Sio kwamba hajui, anafahamu fika. Maulidi sasa hivi kwenye mitandao, angalia mitandao, ulimwengu mzima wanafanya ihtifalati za kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu mzima. Kule kule Ummul Qura, Makkatul Mukarrama wa Madinatul Munawwara, angalieni kwenye mitandao ni maulidi ngapi zinasomwa kule alikozaliwa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wewe unatoka hapa ukienda kule, ukirudi hapo unatudanganya maulidi bida, maulidi bida, lakini kule ulikotoka wenyewe wanasoma maulidi. Kwa nini usiwakataze kule kule? Sasa ukiangalia kiundani kuna maslaha fulani ambayo yanapatikana katika haya. Haiwezekani atajwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu waingie katika moto. Kinachoelezwa kwa Bwana Mtume ni nani? Ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hata enzi ya uhai wake, sisi tunaeleza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad kashamsi, Muhammad kalbadri. Wanasema angalieni, wanampa sifa ambazo hata hastahiki. Wanasema Muhammad kama jua. Wewe kama hujasoma balagha bwana, ndio tatizo la kutokusoma. Mbona unampigia mfano mtu unamwambia huyo hapa bwana, huyo Ronaldo huyo, na hakuna matatizo yoyote. Huyu bwana Drogba hakuna matatizo yoyote. Lakini Muhammad kuambiwa huwa kashamsi, Muhammad ni badri au kalbadri au kalqamari, Muhammad ni kama mwezi. Unaona tabu sana. Muhammad kaitwa Muhammad kama jua, Muhammad kama mwezi, lakini wewe unamuita mwenzako Ronaldo. Ronaldo wapi wakati anaitwa Juma? Sasa ukiangalia kiundani utakuta kuna chuki tu humu binafsi za kumchukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu huyu ndo anataraji siku ya Kiyama awe ni kiombezi wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maulidi zinasomwa ulimwengu mzima, zinasoma maulidi tena nyingi mno. Zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hassan bin Thabiti alikuwa ni mshairi mkubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mashairi aliyokuwa nayo Hassan bin Thabiti enzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila alipokuwa anakutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye kazi yake alikuwa ni kumsifu tu. Hii Muhammad kashamsi, Muhammad sijui kama nini. Hassan bin Thabiti maneno haya ameyasema mbele na uso kwa uso na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata siku moja Bwana Mtume alimwambia hii unachokifanya hakifai, acha kunisifusifu mimi. Hajasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii unaposimama walamma balagha sallallahu alaihi wasallam sijui kitu gani kitu gani, watu wa bid'a pale, wale watu wa bid'a. Bid'a hujaijua ndugu yangu mafuhumu yake, unatakiwa bado usome. Bid'a ina vigawanyo vingi tu na sio kimoja. Sasa kwanza soma ujue vigawanyo vya bid'a ni vingapi, alafu utajua hii ni bid'atun hasana, hii ni bid'atun dhalala. Lakini vinginevyo ukibeba, kuna mwingine anabeba tu, akisikia basi analibeba tu. Ile Suratul Fatiha kuisoma ni mtihani kwake, lakini kwenye maulidi huyo bwana anapinga hiyo maulidi, utafikiri aya zimeshuka katika kichwa chake. Lakini Suratul Fatiha kuisoma ni mtihani kwake. Amebeba alivyobeba, basi akapandikizwa chuki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ndio habari yake. Sasa tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tena kwa wingi sana, kwa sababu tunapomtakia mara moja Mwenyezi Mungu za kwake ni 10 kwetu sisi. Muhammad huruma aliyokuwa nayo ni kubwa kwetu sisi, lakini sio kwetu sisi Waislamu tu, hata kwa watu wengine. Anapoona hawa watu kile wanachofanyiwa sio kizuri, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye yupo tayari kusimama kidete, ili mradi tu watu wapate haki yao. Tulisema huko nyuma ile siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoletewa mashtaka na naswara moja kwa kunyang'anywa vitu vyake na Abu Jahal, Mtume hakujali huyu ni naswara wala nani, aliwaambia maswahaba twendeni kwa Abu Jahal sasa hivi. Wakambembeleza wakamwambia, bwana, tukifika kule utatukanwa. Mtume akamwambia hapana, twendeni. Mtume anafika kwa Abu Jahali anamwambia, bwana, mpe mnaswara vile vitu ulivyomnyang'anya.
Abu Jahali hakufanya ajizi, akachukua vile vyote ambavyo alivyomnyang'anya yule Naswara akamkabidhi Naswara. Baada ya kukabidhiwa vile vitu akamkubali, akasema kweli huyu ni nabii wa kweli. Pale pale akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amesilimu kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile akhlaqi aliyoionyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuitetea haki yake. Haki ya mtu anapodhulumiwa na wewe ukaangalia, unatazama, unatakiwa umtetee pale, haijalishi ni Muislamu, ni Yahudi, ni Naswara, maadam ni haki yake unatakiwa uisimamie mpaka aipate ile haki. Usipoisimamia eti kwa sababu huyu ni Naswara, huyu ni Myahudi, siku ya Kiyama utakuja kujibu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utaulizwa kwa nini hujamtetea huyu haki yake. Hakuna dini, Uislamu sio kwamba ni dini ambayo inakataa kutetea haki za wengine ambao sio Waislamu. Hapana, hakuna. Haki ni haki tu. Sasa haya aliyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo yanayoelezwa katika nini? Katika hafalati mbalimbali za kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanatoka na faida kubwa, wewe unawakataza watu wasitoke, wasiende kuchukua faida. Sasa wewe ni mlinganiaji wa aina gani? Kama hutaki watu wapate faida, wewe unawazuia watu kupata faida. Una tofauti gani na yule ambaye anaipinga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Una tofauti gani na yule ambaye anampinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume yeye ni hadi, ni mwenye kutoa dawa, ni mlinganiaji. Wewe wale watu wanalinganiwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume, hutaki walinganiwe watu wa aina hii. Sasa unataraji kitu gani? Halafu unasimama iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, eti kwako wewe tunaomba msaada, kwako wewe ndo tunafanya nini? Tunakuabudu wewe. Ibada gani unaifanya? Msaada gani unauomba wakati hutaki hawa watu waongozwe, hawa watu waelekee kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu tu ya nini? Ya chuki za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda huu, katika mfungo huu tuliokuwa nao, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi zaidi. Kuna fadhila nyingi sana, kuna kheri nyingi sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama alitangulizwa mbinguni kule katika Baitul Muqaddas mbele ya manabii wenzake, anatangulizwa awaswalishe manabii wenzake. Halafu leo hii zinatajwa sifa zake, wewe unachukia, unakasirika nini? Una uadui gani na Muhammad? Kakufanya nini Muhammad mpaka umchukie kiasi hiki? Sasa wewe kama hutaki, basi waachie watu wale ambao wana mahaba na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waachie wao na mtume wao. Wewe si hutaki, basi nyamaza kimya. Kitu ambacho ukitaki nyamaza kimya. Sasa yule ambaye anataka, wewe unampigia makelele. Kakwambia nini wewe? Kakulazimisha? Kwa ndugu zangu Waislamu, kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama tunatakiwa tuwe na mazingatio kubwa, tuangalie amekuja nini, amekuja na nini Bwana Mtume, nini alichokuja nacho kwetu sisi. Sasa zile akhlaki zake zote tunatakiwa tujipambe nazo. Mtume kwetu sisi ndio dira, mtume kwetu sisi ndio kioo. Kama kuna sehemu ya kujitazama, basi pa kujitazama ni kwa nani? Ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajitazamaje kama hutaki kuzisikia sifa za Bwana Mtume? Hutaki kusikia Mtume alikuwa vipi, aliishi vipi na watu, alifanya miamala vipi na watu, hutaki kusikia maneno haya. Haya, utamfuataje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, usije ukadanganywa ukaona ni kioja kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mwalimu wetu, Mtume ni kiongozi wetu, Mtume yeye ndo alotutoa katika dhalala akatuingiza katika imani. Lau si yeye, wallahi tusingelikuwepo sasa hivi katika misikiti hivi tunajazana namna hii. Ni yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote tunayoyafanya ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akatuelekeza. Sasa tufurahi kwa kuzaliwa kwake, tusherehekee kuzaliwa kwake, tuzitaje sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadri unavyozitaja sifa za Bwana Mtume, na wewe ndivyo hivyo hivyo kadri unavyofanya nini, unavyolipwa thawabu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghama liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i laghaw wa fudulil khabar, wantahu amma nahakumullahu anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awati ya qadhi al hajati ya kafi al muhimmat bi rahmatika ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin birahmatika ya aziz ya ghafar, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajibu lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa awla wa a'azzu wa jallu wa atammu wa hamu akbar wa aqimis salah.
Hii ni Mtoro TV.